Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ananipigia pigia sana simu.
Zawadi pekee ni mimba.
Naam, tumerejea tena ndani ya Sports Gate na tukayatazame ya kimichezo zaidi, kwani yako mengi kweli kweli ndani ya viunga vya kimichezo. Nimezungumza hapa, nimesema Yao Attohoula Kouassi ameonekana kwenye viunga vya mazoezi. Juma Shabani, hebu tuambie kwa ufupi sana urejeo pengine wa Yao Kouassi unakwenda kuongeza kitu gani hasa kwenye mchezo ambao wanautaka sana waweze kushinda ili kufika katika hatua ya group stage?
Kurejea sio kwamba kwa maana ya mechi dhidi ya Silver Strikers, ndio, ila amerejea na kuanza kufanya mazoezi na kikosi kiujumla.
Mazoezi.
Lakini jana wakati namwangalia, unajua mchezaji anayerejea unamwangalia miguuni, si ndio? Kavaa aina ya viatu gani? Kavaa njuma ama kavaa raba?
Raba.
Kwa hiyo jana nilivyomuona kwenye zile video zilizokuwa zinaapia, alikuwa amevaa raba, inamaanisha kwamba kidogo kidogo anaanza kuingia kwenye upande wa project ya Young Africans.
Mazoezi mepesi yale.
Lakini ni moja kati ya mabeki wazuri na naamini atakuja kutengeneza ushindani mzuri dhidi ya Israel Patrick Mwenda. Ukiangalia hapa katikati pia watu walianza kumcriticize nani? Israel Patrick Mwenda.
Israel
Ufanisi kama vile umefanyaje?
umeshuka.
Umeshuka, lakini anapokuja kupata mtu ambaye anaweza akaja akawa na mchallenge, kuna kitu ambacho Israel anaweza akafanyaje? Akakiboresha zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa sasa akijiangalia nyuma yake anamuona Kibwana Shomari, ambapo ukiangalia hata msimu uliopita Kibwana alikuwa afikiriki chini ya kocha Romain Folz, hajapewa hiyo airtime ya kuweza kufanyaje, kuweza kuwatumikia Young Africans. Kwa hiyo kuna ile kujisahau kama mchezaji na akiamini kwamba mimi nikilala hata leo nikiamka panga pangua anaanza ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini hao ni moja kati ya wachezaji ambao ni washindani. Naamini kama anapokuwa fiti ni moja kati ya wachezaji bora ambao Young Africans nimeona akiwasajili katika upande wa misimu hii mitatu hivi karibuni.
Sawa.
Na kwa kuongezea
Mkenge, kabla hujaongezea, kwa amemzungumzia hapo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda, viatu vyake vimefiti ama kulikuwa kuna shida pahala kipindi hiki ambacho Yao Attohoula Kouassi yupo kwenye majeraha?
Amejitahidi kwa namna ambayo amecheza, lakini when come Attohoula Kouassi anakuwa yuko fit 100%.
Fit.
Mimi nafikiri sio Israel Mwenda peke yake. Walinzi wengi wa kulia wanapata darasa kubwa kwa Attohoula Kouassi.
Yeah.
Attohoula Kouassi, okay.
Na nikitoka kuongezea hapo kwa Juma, urejeo wake Betha, Juma ameelezea vizuri, hautakuwa katika pitch, lakini Yanga atanufaika naye katika viwanja vya kubadilishia nguo, no, katika vyumba vya kubadilishia nguo.
Mazoezi ya kubadilishia nguo.
Tunaenda katika mechi hii, mechi tunahitaji kushinda. Tunashindaje? Kwa sababu yeye ameshiriki moment mbalimbali za Yanga. Ukiachana pia na Yanga, amecheza kwao ASEC Mimosas. Moment za namna hii wamewahi kuzipitia, kuna namna ambayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwenye chumba cha kubadilishia nguo, Isla, mechi hii usifanye hivi, fanya hivi, fanya kile, Boka, fanya hivi, fanya vile. Kwa hiyo ni mtu ambaye urejeo wake sio kama mnaenda kumpata moja kwa moja kiwanjani, lakini dressing room ni mtu ambaye anaenda kuwa na faida kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana experience, amebondi na timu, ana experience ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuwa naye.
Ni kama vile Pacome, ni kama vile Aucho anavyomshauri Pacome.
Gego.
Gego hapa Kome.
Pacome. Kwa sababu jana Ali alisema baada ya kutoka kwenye mechi dhidi ya Silver, Aucho aliwasiliana na Pacome, kuna vitu alikuwa anamshauri.
Na Pacome wanashauriana.
Yes.
Okay. Basi goli la Clatous Chota Chama lampa mzuka mpya Miguel Gamondi kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili wa marudiano. Miguel Gamondi anasema kwamba wapinzani wetu ni bora, lakini sisi pia ni bora zaidi. Najivunia wachezaji wangu wote nilionao wana uzoefu licha ya kupoteza ama licha ya kutoa sare katika mchezo huo, lakini anapewa nguvu kubwa sana na wachezaji wake. Chama na Khalid Aucho wanaongeza kitu gani katika mchezo huu kwa maana ya experience walionayo, Juma?
Ni wachezaji bora kwa sababu ukitaka kuangalia hilo, angalia kwenye mechi ambayo Singida waliocheza ya kimataifa, si ndio? Walitanguliwa kwa goli la kwanza, lakini baada ya hapo Wachezaji hawakuwa na hiyo pressure ambayo kila mmoja alikuwa anatarajia kuona kwamba Singida wanaweza wakapoteza wakiwa away, lakini wachezaji walitulia kupitia maarifa yao, wakaenda wakafanyaje, wakasawazisha. Na moja kati ya kitu kizuri ni Singida kurejea kwenye ardhi ya Tanzania wakiwa na hiyo sare, kwa sababu kwao inawapa advantage. Sare aina yoyote hapa Singida anaenda kwenye hatua inayofuata kwa sababu atakuwa na advantage pia ya goli la ugenini.
Anafuzu.
Kwa hiyo mimi naamini ni wachezaji wazuri na kuna kitu ambacho wamekiongeza ambapo Singida walikuwa wanakikosa. Walikuwa na wachezaji wazuri kama kina Maruf Shakei, kina Emmanuel Keyekeh pamoja na kina Arthur Bada kwa msimu uliopita, lakini kuna namna walikuwa na miss baadhi ya vitu. Kwa mfano, wana Khalid Aucho kwenye eneo la katikati. Asimami tu kama captain, lakini kuna muda anasimama kama mwalimu akiwa anacheza mule uwanjani. Una mchezaji kama Chama ambaye mnaweza mkaa hamna plani ya kufunga magoli labda ya kutengeneza, si ndio? Lakini Chama anaweza akakurahisishia kazi. Either anaweza akafunga kwa free kick ama akapiga kona nzuri ambayo ikaenda ikazalisha nini hilo goli. Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakaamua kwamba timu inatakiwa ishinde katika upande wa mazingira gani. Lakini ubora zaidi wa Singida unatokana pia na safu yao ya ulinzi kwa msimu huu. Singida msimu uliopita pia ilikuwa ina concede magoli mengi, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye upande wa mashindano ni Singida ambayo imeconcede goli moja tu pekee kwa msimu huu. Kwa hiyo ukiangalia pia unaona kwamba licha ya Singida kuwa wanafunga pia magoli mengi, lakini wamekuwa na uimara mzuri pia kwenye eneo lao la ulinzi.
La ulinzi.
Na hii inatokana pia na kuwa na kiungo kizuri kwenye eneo la katikati.
Aliwahi kusema Baraka Mpenja wakati anatangaza ilikuwa ni mechi ya Simba na nani sijui, kipindi hiko Chama yuko wa moto kweli kweli, akiwa na Morrison, akiwa na Miquissone, alikuwa anamuita Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, creator. Nafikiri hilo creator ni kwa sababu na namna ambavyo alikuwa anavifanya uwanjani.
Yes.
Lakini mbali na Singida, Abdul Mkengi, Azam FC jana tulikuwa nao hapa na tulikuwa na ugeni hapa kutoka Azam kwa maana ya Zaka za Kazi pamoja na mashabiki wa Azam FC.
Chumwi.
Sasa mashabiki wa Azam FC wameonekana kuwa na morali ya kutosha, lakini pia hata mkuu mwenyewe wa idara ulikuwa ukimtazama ile reception ya usoni unajua kweli makundi sio mchezo.
Walikuwa na mzuka.
Thabiti Zakaria alikuwa hapa akazungumza vitu vingi, namna ambavyo wamefanikiwa kwenye hamasa, lakini namna ambavyo wanakwenda kuitazama KMKM, sio tu kuitazama kwa jicho la KMKM, bali wanakwenda kuiona kama ni Barcelona, Madrid. Na sio Barcelona ya msimu huu, ni Barcelona ile ya kina Messi.
Na akaongezea wakimtazama kocha wa Babu Ali wanamuona kabisa ni Guardiola aliyejivisha kinyago.
Pep Guardiola. Guardiola mtupu. Lakini Azam mpaka sasa hivi ana faida kwa kiasi gani ama na asilimia ngapi za kuweza kufuzu katika hii hatua?
Ngoma ipo kwenye mahakama yao. Mimi nafikiri bila kuwakosea heshima KMKM na bila kutweza labda tuseme utu wao, mimi nafikiri Azam hii ni mechi ambayo wao wanakwenda kujipongeza tu. Nakwambia Befu.
Au ndio maana watu wana furaha sana. Azam wana furaha.
Kwa nafikiri
Ukimsikiliza Shimwibo, ukimsikiliza Zaka, unajua kweli makundi sio ya kila mtu.
Azamu siku moja, yes, Azamu walicheza tena mechi ya kuelekea hatua makundi. Walicheza timu moja inaitwa El Merreikh.
El Merreikh.
Walikuja Sudani pale. Miongoni mwa mechi chache kabisa ambazo palikuwa full house. Ukitoa mechi ya sare ya 3-3 dhidi ya Mbeya City, miongoni mwa mechi ambayo pia Azamu alikuwa amejaza uwanja ni pamoja na mechi hiyo. Azamu ameshinda 2-0. Azamu mechi inayofuata ndio ya Sudani. Yes. Baada ya Azamu kushinda 2-0, Sudani wakaenda kuchukua chuma 3-0. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa ni hatari kabisa Mohamed Traore. Sijui jamaa alishiaga wapi, sikumbuki.
Na alitajwa sana na timu zetu hapa.
Lakini striker kweli. Betha, mimi kwa umri wangu nimemuona Mayele na nimemuona na wengineo.
Wa moto.
Juma anaweza kawa shahidi kwa Mohamed Traore. Tena mechi ile hakuanza kwa sababu alikuwa na injury. Kaingia tu pale jioni, nakumbuka match defender alikuwa ni Agrey Morris, team captain na mzee Serge Wawa. Azamu kababaisha 2-0, sikilizia huko.
Milio tu.
Azamu kaenda kuchukua chuma tatu, katoka. Na Azamu wanaondoka hapa wamejizatiti, sijui tunaondoka na makomando wetu, kwa sababu wanajua bwana sisi lazima tuwe tumejizatiti. Wewe Azamu aiza na KMKM wanatunga hadi nyimbo. Ina maana kupongezana.
Sawa sawa. Hiyo ni kwa upande wa Azam, lakini sasa Tukirudi sasa nje ya mipaka ya Tanzania, Ousmane Dembele ampigia debe Mbappe, asema anastahili Ballon d'Or. Ousmane Dembele bwana anasema natumai Mbappe atashinda Ballon d'Or siku moja, anastahili kwa kazi yake ya soka. Ameanza msimu vizuri, natumaini ataendelea hivyo na kushinda Ballon d'Or. Ni kweli Mbappe anastahili kushinda Ballon d'Or akiwa na Real Madrid, Juma?
Watu wanafiki.
Kwa nini?
Unafiki huo.
Sasa si unajua Dembele na Mbappe, si ndio?
Haiwezekani.
Ni maswaiba.
Sana.
Wamecheza timu moja pia PSG. Lakini pia wanakutana pia kwenye timu ya
Ya taifa.
Ya taifa.
taifa. Kwa hiyo yani hawa ni watu ambao huwezi ukawatenganisha. Yani kwenye kila baada ya miezi miwili lazima wakutane wakiwa kwenye upande wa timu ya taifa ya Ufaransa. Na Dembele kama vile nani, Mbappe alikuwa kama vile tuseme hana bahati na PSG, kwa sababu ukiangalia ni kwamba ni aina ya wachezaji ambao walikuwa wanapewa kila kitu ndani ya PSG. Ilifika hatua yeye ndo akapewa mandate ya kuwa anaamua kile ambacho anachokitaka, nani asajiliwe.
Nani asajiliwe?
Yani ilikuwa ni room ambayo Mbappe alikuwa amepewa pale ndani ya kikosi cha
PSG.
Cha PSG.
PSG, na wale Waarabu walikuwa hawataki kumuona Mbappe akicheza timu yote tofauti na PSG.
Okay.
Lakini Mbappe alichokuwa anakikosa ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni UEFA Champions League, kitu cha pili ni hiyo tuzo ya Ballon d'Or ambayo
Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
nadhani ni ndoto ya kila mchezaji, lakini ameanza kupata mafanikio akiwa kwenye umri mdogo sana, kwa sababu huyu ndo mchezaji ambaye mimi nakumbuka amechukua pia kombe la dunia akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa, lakini amekuwa pia top scorer kwenye michuano iliyoisha ya kombe la dunia.
Mchezaji.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ni aina ya wachezaji ambao bora na wana kila kiu ya kuhakikisha kwamba wanashinda kila aina ya mataji na kila aina ya tuzo ambayo iko mbeleni.
Okay.
Ukiangalia msimu uliopita PSG ambayo ilikuwa inasajili Galactico player, sasa pale wamepita kina Zlatan, wamepita kina Cavani, haikufanikiwa kuchukua hilo taji la UEFA Champions League.
El Matador.
Amepita Lionel Messi, amepita Neymar, wote wameshindwa.
Pulga.
Sergio Ramos, wote wameshindwa. Lakini PSG ya msimu uliopita haikuwa nao Galactico ambao watu wengi walikuwa wamefanyaje, wamewazoea. Wameenda kushinda taji la UEFA Champions League baada ya Mbappe kufanyaje, kuweza kuondoka.
Wamewazoea kuondoka
Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni kumuona Mbappe akishinda UEFA Champions League akiwa na Real Madrid.
akiwa na Madrid.
Je, itawezekana?
Okay.
Ndo kwanza msimu umeanza na mpaka sasa hivi miongoni mwa mastriker bora ambao wanaozungumzwa kwenye dunia sasa hivi ni Kylian Mbappe, kwa sababu namba haziongopi. Na kuelekea kwenye El Clasico ya siku ya Jumapili, nadhani miongoni mwa washambuliaji wa kuchungwa zaidi kwenye upande wa hiyo mechi ni Kylian Mbappe.
Ni Kylian Mbappe. Sawa sawa. Wakati tunafungua kipindi hapa nilisema kwamba siku ya Alhamis watu wanakumbuka vitu vyao vingi, ndio maana ikapewa jina kubwa la TBT, Throwback Thursday.
Saturday.
Mkenge, mimi ukiniuliza siku hii ya Alhamis kuna tukio gani ambalo linatukumbusha ukubwa wa wachezaji wenye historia kubwa, mimi nitakwambia miongoni mwa historia ni mnamo Novemba 19, 1969, mwanasoka aliyebobea kweli kweli anaitwa Edson Arantes do Nascimento, sasa maarufu kama Pele.
Do Nascimento. Kumbe unasoma. Kiwa utoe kichwani.
Mimi ni mtu ambaye nasoma sana historia za wachezaji ambao sijawahi kuwaona wakiwa wanacheza kwenye viwanja. Sasa siku ya leo alikuwa anafunga bao lake la 1000 katika mechi ya 909 uwanja wa Marakana.
Brazil.
Ehe, hii ndo siku ambayo inatukumbusha kwamba
Miongoni mwa viwanja vikubwa kabisa duniani.
Pele siku hii ya leo ya Alhamis, sio tarehe, ni siku ya Alhamis kama ya leo. Pele alikuwa anafunga bao lake la 1000 kwenye mechi ya 909 katika uwanja huo wa Marakana. Ni historia kubwa kweli kweli hii, Mkenge.
Na mimi au si kwa turuhusi kusema?
Unataka kusemaje?
La kusema ninalo mimi.
Na mimi la kusema ninalo pia.
Asema. Aya, semeni.
Nadhani kuelekea Jumamosi kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Silver Strikers.
Ehe.
Kocha wa Yanga ama tuseme kaimu kocha mkuu wa Yanga ni Patrick Mabedi ambaye anacheza dhidi ya Silver Strikers
Silver Striker.
Silver Strikers.
kutoka Malawi. Nikirudi nyuma huko 2002 kwenye kombe la dunia ambao iliandaa nchi ya Korea na Japani. Mechi ukiachana mechi ya ufunguzi, mechi iliyofuata ilikuwa ni mechi ya Senegali dhidi ya Faransa.
Ya Ufaransa.
Senegal ni koloni la Kifaransa na baadhi ya wachezaji kina Ladji Diouf, kina Fernand Coly, wakina Aliou Cisse, kina Papa Bouba Diop, Wafaransa walienda kuwachukua na kwenda kuwapa mafunzo ya kimpira.
Okay. Mhm.
Wafaransa kwa kuwa ni wakoloni wao, hawakuishia kuwalea wachezaji wao, waliwapa pia na kocha.
Mm. Mm. Mm.
Kocha alikuwa anaitwa Bruno Metsu, Mungu amweke mahali pema.
Mm. Twende haraka haraka kidogo, muda umetuacha.
Sawa, imeenda kwenye fixture. Fixture ndio imekuja mechi Ufaransa dhidi ya Senegali.
Mm. Mm.
Wamesimama kwanza kwenye kuimba wimbo. Wimbo wa taifa zinaimbwa, watu wanashika mioyo yao. Bruno Metsu yeye kasimama, lakini anatazama chini, yani hawezi kufanya chochote. Vieira akatuimba wimbo wa Senegal kwa sababu Vieira ni Msenegali.
Mm.
Yaani akichungulia hivi anamuona, anaona watu walikuwa wamemaliza nao mitaa Dakar, anaona kina Diouf, anaujua ule wimbo lakini hawezi kuutamka kwa maana maneno. Anaimbia ndani ya moyo wake. Betha, mechi imeenda imeisha, Senegal ameshinda goli 1-0.
Mm. Mm.
Bruno Metsu anasema miongoni mwa kazi ngumu ambayo amewahi kuzifanya ni kucheza dhidi ya taifa lake. Anakwambia najiona wale ni mimi ni miongoni mwao, lakini wale mimi ni maadui zangu.
Mm. Lakini hayuko pale. Na Juma wewe unakumbuka nini?
Ndio bwana Mabedi hiyo.
Una dakika kama sekunde tuseme, sio dakika. Una sekunde.
Huu ni ujumbe kwa Jonas Gerald Mkude, Nungu Nungu Master.
Ehe.
Siku tatu kabla ya kufariki kwa mchezaji wa zamani wa vilabu vya Simba pamoja na Yanga,
Yes.
Mm.
Alphonse Modest.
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 Kwenye zile siku tatu alimtaja Mkude kama miongoni mwa viungo bora kwake, na leo hii hayupo katika ardhi ya dunia, na Jonas Gerald Mkude hana timu mpaka sasa hivi.
Mm. Ah, okay, ndio.
Kwa hiyo ni wake up call kwa upande wa Mkude kuhakikisha kwamba dirisha dogo la usajili anapata timu, kwa sababu naamini Watanzania wengi sana wana imani kubwa dhidi ya nani?
Mm. Mm. Jonas
Mkude.
Jonas Gerald Mkude.
Mkude. Basi mimi kufikia hapo, mimi sina la ziada mwanamichezo.
Na kesho tunanazikwa.
Tulikuwa na hayo machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Shukrani za dhati kwa wewe mtazamaji wetu ambao ulikuwa nasi kuanzia pale ambapo tunakwenda kuanza kipindi hiki mpaka hapa ambapo tunatimitisha. Kwa niaba nzima
Tamatisha.
Tunatamatisha. Wewe nitakuletea ni sigara.
Tunahitimisha. Kumradhi. Basi nikutakie asubuhi njema mwanamichezo popote pale ulipo.